Naamini kwamba hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia Leo. Kubwa ambalo limetokea na la kihistoria ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujumuishwa kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sasa rasmi Jumuiya ya Afrika Mashariki inajumuisha nchi saba: Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudan Kusini pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafanya tathmini ya uamuzi huu wa kihistoria tukiwa na wachangiaji katika mjadala huu. Yupo Profesa David Monda, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na uchumi, akiwa New York nchini Marekani. Karibu sana Profesa.
Asante ndugu mwenyekiti, asante kunialika.
Lakini pia tuko na Pamela Masai, mbunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Karibu sana Pamela.
Asante.
Na yuko pia mwanasheria Clay Mwaifan ambaye pia atakuwepo katika mjadala huu. Karibu sana Clay.
Asante sana, asante sana.
Naam, na nyote karibuni sana sana. Tuanze na wewe Clay, kwa sababu uamuzi uliofanyika ni baada ya kufuata ile michakato ya kisheria ya kuzingatia pia ule mkataba wa kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ulipitishwa mwaka 1999 na kuanza kutumika mwaka 2000 baada ya kuhuishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kwa mujibu wa mkataba huu na ukijaribu kuangalia namna ambavyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejiunga EAC, imekidhi vigezo vinavyotakiwa vya kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Okay, asante. Ni swali zuri sana na limekuwa likiibua mijadala mingi sehemu mbalimbali. Swala la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kama imekidhi vigezo vya kuwa nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Swala la vigezo lipo kwa mujibu wa sheria, kwa mkataba ama treaty inayoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki inazungumza vigezo ni vipi. Kwa hiyo nchi ambayo inaomba kuwa mwanachama kwanza kabisa inatakiwa kuwa ni nchi ambayo inazingatia misingi ya utawala bora, utawala wa sheria, demokrasia, inaheshimu haki za binadamu. Hivi ni vitu ambavyo vimetajwa kwa mujibu wa huu mkataba. Kwa hiyo ni swala la kutazama kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaheshimu hivyo vitu, inazingatia utawala bora, utawala wa sheria, haki za binadamu, lakini pia swala la umbali wa kijiografia.
Mheshimiwa mbunge waweza kumute sauti zao ili tuweze kusikia vizuri kabisa, alafu ikiwa zamu yao basi wataruhusu sauti. Unaweza ukaendelea sasa.
Yes, swala la umbali wa kijiografia kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mataifa mengine ambayo yapo kwenye jumuiya, lakini pia muingiliano wao, muingiliano ukoje? Haya mataifa yanaingiliana vya kutosha? Lakini pia compatibility, sera za kiuchumi na kijamii nchini Kongo na jinsi ambavyo zipo compatible na sera zingine za kiuchumi na kijamii kwenye haya mataifa mengine ya Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo msingi mkubwa uko hapo, kwa sababu hii jumuiya inakusudia kuwa na wanachama ambao wanaheshimu haki za binadamu, utawala bora, utawala wa sheria na demokrasia. Kwa hiyo mjadala wa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaheshimu hivi vitu ni mjadala mpana kidogo, kwa sababu hakuna nchi ambayo imekamilika kwa asilimia 100. Tutazungumza hapa kwamba Kongo inaheshimu demokrasi, lakini mwingine atatoa mifano kwamba kwa mfano uchaguzi uliopita nchini Kongo, baadhi ya majimbo hayakupiga kura, hakukuwa na utulivu, watu wengine hawakushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema hii nchi inaheshimu demokrasia. Lakini mwingine atakwambia kwamba Kongo imekuwa na marais ambao wanachaguliwa na watu kwa vipindi vyote ambavyo Kongo imekuwapo, kwa hiyo wanaheshimu demokrasia. Ni mjadala ambao ni mpana kidogo. Kulikuwa kuna kesi moja iliamuliwa na mahakama ya Afrika Mashariki, ilikuwa ni kesi ya Patrick Nsege Walusu.
Ndio. Naam, kabla hujaendelea Clay, labda tuzungumze sasa hivi na Pamela Masai, mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pamela, nataka kujua namna ambavyo mchakato umekwenda sasa mpaka DRC kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Umefuata vipi kikamilifu hatua zile ambazo zinatakiwa?
Hatua ambazo zinatakiwa.
Naam, swali nimelielekeza kwa Pamela.
Yes. Okay.
Asante mtangazaji. Kama alivyoeleza hapo mwanasheria ni kwamba kwanza nchi yoyote ambayo inataka kujiunga kuwa mwanachama wa jumuiya inaongozwa na misingi ya hati ya makubaliano ya jumuiya. Kwa maana hiyo, kila jambo ambalo limefanyika kwa ajili ya kuingiza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye jumuiya ilifuata taratibu za kisheria ambayo miongoni mwao ni kutengeneza kamati mbalimbali ambazo zilikwenda kule kwenye ile nchi ambayo ilikuwa inaomba kujiunga, na kamati hizo zilikwenda kufanya tathmini na zilikuwa zinakwenda kwa nyakati tofauti tofauti kufanya tathmini zake na kuangalia kama kweli baadhi ya mambo ambayo yameelekezwa na hati yetu ya makubaliano yanatekelezeka. Na kama tunavyoona, msingi mkuu wa nchi kujiunga ni lazima yenyewe kwanza ikubali jumuiya kama ilivyowekwa na hii hati ya makubaliano. Kwa hiyo chochote ambacho kilifanyika ni kwa mujibu wa hati ya makubaliano ambayo ndio sheria mama inayoongoza. Kwa zile kamati, kuna kamati nyingi ambazo zilikuwa zinapelekwa kwa mujibu wa taratibu ambazo zinatengenezwa na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Shukrani sana. Labda tumsikie pia profesa, kwa sababu hili ni jambo la kimataifa, ni jambo la diplomasia, ni jambo la ushirikiano. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaona Kongo inapakana na nchi zote za Jamhuri za Afrika Mashariki isipokuwa Kenya peke yake. Na sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga Jumuiya ya Afrika Mashariki inaifanya Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa kuongezeka kieneo na kuwa kufikia hadi kwenye eneo la bahari Atlantic. Kidiplomasia, kimataifa, hii ina maana gani?
Ina maana nyingi. Kidiplomasia kwa mfano, inasaidia kuunganisha muungano wa Afrika. Manake tusahau ya kwamba muungano wa jumuiya ya EAC pia una mwingiliano wa karibu na ule muungano wa African Continental Free Trade Area. Na mwingiliano wa mikataba hii ya African Continental Free Trade Area ya EAC, na pia tusahau ya kwamba DRC ni mwanachama wa SADC. Kwa hivyo inaingisha pia mataifa ya Afrika ya Kusini. Kwa hivyo kidiplomasia inaleta Afrika pamoja na inaongeza sauti ya mataifa ya kikanda kwenye baraza au jamii ya kimataifa. Kiuchumi pia inasaidia kwa umoja kuweza kuingiliana uchumi ya mataifa haya yote, na kwa mwingiliano huu wa mataifa haya yote ya kikanda pia inaongeza ule uzito wa kiuchumi. Manake italeta uchumi za Afrika Mashariki ambayo ni zaidi ya watu 210 pamoja na idadi ya watu walio DRC ya watu karibu milioni 100 kuja karibu watu milioni 300. Na hili ni jambo muhimu kwa uwekezaji na pia tusahau pia kwa masuala ya kiusalama, manake mataifa haya yote yataweza kuchangia kuweza kueneza usalama kwenye eneo la maziwa makuu.
Labda sana Profesa, labda kabla hatujajikita zaidi hapo kwenye uchumi na usalama, turejee kwa Clay tuangalie kuhusiana na uendeshaji wenyewe wa jumuiya. DRC inaongezeka inakuwa taifa la saba sasa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafahamu sheria mama ya jumuiya ni ule mkataba wa mwaka 1999 ambao umeanza kutumika mwaka 2000. Nini kinakwenda kubadilika kwenye uendeshaji wa jumuiya kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo?
Swala la uendeshaji wa jumuiya halitegemei kanuni na sheria zilizopo peke yake, kwa sababu kuwa na sheria ni jambo moja, lakini kuzitekeleza sheria hizo ni jambo la tofauti kabisa ambalo halitegemei uwepo wa sheria ila weledi na utashi wa kisiasa, wanaita political will. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona ambacho kinaweza kubadilika ni kwamba jumuiya inapata mwanachama mpya. Kwa hiyo mabadiliko yatategemea na mwitikio wa kisiasa na utashi wa kisiasa wa nchi mwanachama, kwa sababu tayari tunayo treaty.
Tunazo protocols, tunazo sheria ambazo zimetungwa na Bunge la Afrika Mashariki. Je, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa ina political will, itakuwa ina utayari kiasi gani wa kutekeleza masharti ambayo yapo kwenye treaty au yapo kwenye protocol? Kwa mfano, tunayo mahakama ya jumuiya na imekuwa ikitoa maamuzi mazuri sana, mazuri sana ambayo yanalenga kukuza demokrasia na utawala bora na haki za binadamu kwenye ukanda mzima.
Ndio.
Je, Tanzania au Kenya imekuwa ikifuata kwa kiasi gani maamuzi ya hivi vyombo? Chachu kwenye jumuiya kama itakuwa inafuata matakwa na masharti ambayo yapo kwenye sheria. Lakini pia swala la uendeshaji wa jumuiya linategemea gharama. Nchi wanachama zina wajibu wa kuchangia gharama za uendeshaji wa jumuiya. Je, Kongo DRC atakuwa mwepesi na atakuwa anachangia gharama kwa wakati ili jumuiya iweze kuwa run vizuri, au naye ataungana na baadhi ya mataifa ambayo yamelalamikiwa nyakati fulani kwamba hayachangii gharama hizi kwa wakati? Kwa hiyo uendeshaji wa jumuiya unaweza kuwa na mabadiliko chanya kwa kujiunga kwa DRC, kama DRC atakuwa mfano bora wa kufuata sheria ambazo zipo, kufuata treaty, kuheshimu maamuzi ya vyombo vya jumuiya, kwa sababu kuna wabunge kutoka DRC wataongezeka kwenye bunge la Afrika Mashariki. Na yalikuwa maoni mbalimbali kwamba kuna nyakati wabunge walikuwa masuala ya kifedha yanachelewa bungeni. Kwa hiyo kama wabunge wanaongezeka, manake ni burden kubwa zaidi ya kuhudumia hili bunge. Ni masuala ambayo tunategemea sasa Congo DRC atakuwa chachu na mfano bora wa kuhakikisha kwamba anafuata sheria, protocol na maamuzi ya vyombo vyote vya jumuiya ili jumuiya iweze kuwa run kwa namna ambavyo inakusudiwa. Mbali na hapo ni hicho ambacho nakiona sana sana, inategemea utashi wao wa kisiasa, political will ya kwao.
Sawa. Sawa, uzuri tuna mbunge hapa wa Bunge la Afrika Mashariki. Ni kweli hizi changamoto zipo na ujio wa DRC ni kwamba changamoto zinakwenda kupungua ama inaongeza mzigo kama alivyosema Clay?
Asante. Kwanza kabla sijaongelea kwamba inaongeza au inapunguza mzigo kwenye jumuiya, kwanza niseme tu mabadiliko ambayo pia yanaenda kutokea wakati kwenye kumuingiza mwanachama huyu mpya kwenye jumuiya. Tutambue ya kwamba jumuiya ina taasisi mbalimbali. Jumuiya inaendeshwa kwa rasilimali fedha. Kwa hiyo unapomuingiza mwanachama mpya, maanake kutakuwa na ongezeko la uhitaji wa rasilimali fedha, rasilimali watu. Tutahitaji kuongeza pia, labda itafika wakati kuna taasisi zitatakiwa kujengwa au kuwa established kwenye nchi mpya ambayo ni DRC. Kwa hiyo yote tunaona kwamba hayo ni mahitaji mapya, lakini kama alivyosema Clay hapo kwamba kuna ongezeko la wanachama la wafanyakazi kwenye taasisi mbalimbali za jumuiya ikiwepo bunge. Sio bunge peke yake. Unajua mtu akiingia kwenye jumuiya, nchi ikiingia kwenye jumuiya ina haki sawa ya kupata nafasi katika kila taasisi ambayo iko ndani ya jumuiya. Kwa hiyo tufahamu pia kutakuwa na umuhimu wa kuwaingiza wananchi ambao ni wanaotoka kwenye hii nchi mpya mwanachama kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hapo kuna swala la pia kuwawezesha, kwa maana kuwafanyia capacity building baadhi ya wananchi ambao watakuwa tayari wamekidhi vigezo kujiunga kwenye taasisi za jumuiya. Pia vile vile kutakuwa na ujenzi wa vituo vya mipakani ambavyo sasa vitakuwa vinalenga kurahisisha ufanyaji wa biashara katika nchi hizi, lakini uboreshaji wa miundombinu. Tunafahamu nchi ya DRC ina changamoto kubwa ya masuala ya miundombinu. Kwa hiyo tayari kama amekuwa mwanachama wa jumuiya, lazima kutengenezwe mikakati ya kuweza kuiwezesha nchi ile iweze kufanya biashara kirahisi, na vile vile miundombinu hiyo irahisishe nchi nyingine wanachama kuingia kirahisi kwenye huyu mgeni wetu. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna uhitaji mkubwa wa rasilimali hasa fedha. Kwa hiyo ndo mabadiliko makubwa yatakayotokea kwenye jumuiya. Nikija kwenye upande sasa wa changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza ndani ya jumuiya, kama alivyosema swala la utayari ule wanaita political will. Kama amekubali kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, maana yake atatakiwa kufuata taratibu zote.
Japo miongozo inaelekeza hivyo, kumekuwa na watu na nchi ambazo bado zimekuwa zikisuasua katika michango. Kwa hiyo mimi naamini, na kwa kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namna ambavyo alikuwa akielezea ule utayari wao wa kujiunga na jumuiya, tunatarajia watakuwa kidogo watakuja na mitazamo chanya na wataweza kuisaidia jumuiya kwenye kusonga mbele, hasa wakitumia pia rasilimali nyingi ambazo wanazo, kwa sababu tunafahamu DRC ina rasilimali nyingi ambazo wakizitumia kiuhalisia wataweza kuisaidia jumuiya.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, ni taifa kubwa la pili barani Afrika baada ya Algeria. Taifa ambalo lina utajiri mkubwa sana wa rasilimali. Taifa ambalo wengi wanalitazama kama sehemu ambayo Afrika, utajiri wa Afrika umejificha. Profesa, taifa hili limeongezeka sasa na kuwa miongoni mwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inaongeza idadi ya zaidi ya watu milioni 90 kwenye soko la jumuiya kama ulivyosema. Inatuongezea pia bahari ya Atlantic. Manake awali Afrika Mashariki ilikuwa ina bahari ya Hindi peke yake, sasa hivi pamoja na bahari ya Atlantic. Kongo pia imekuwa ikitumia bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari ya Mombasa. Lakini tukirejea pia hatua zao za kujiunga na jumuiya, tunakumbuka maombi yao rasmi yalitumwa mwaka 2019. Sasa wamefanikiwa kujiunga rasmi na jumuiya. Faida za kiuchumi ni zipi? Nani anapata zaidi?
Nafikiria kwa ujumla, kabla niongelee jambo hilo, pia tusahau Bwana Mwenyekiti ya kwamba itachukua muda ili DRC ingie rasmi. Maanake tusahau ya kwamba bunge la DRC lazima iidhinishe mkataba huu.
Ndio, ndio.
Nafikiria jambo hili pengine huenda likaidhinishwa baada ya miezi 3 au 4 hivi.
Ndio, ndio.
Lakini pia kwa ujumla baada ya hapo nafikiria itaongezea faida nyingi kiuchumi kwa taifa mengi tu ya kikanda. Kwa DRC manake DRC itapata wawekezaji wengi. Kwa mfano, nitoa mfano wa Kenya. Hivi karibuni kulikuwa na kikundi cha wanabiashara waliozuru DRC na Rais Kenyatta mwaka uliopita, shirika kuu la Kenya Airways na benki kuu la Kenya, Kenya Commercial Bank na pia Equity Bank tayari washafungua biashara kule DRC. Kwa hivyo itaongezea biashara kwa kikanda. Pia kwa wawekezaji, Bwana Mwenyekiti, nafikiria ni jambo muhimu sana. Kwa mfano tunajua ile SGR ambayo inatoka Mombasa kuelekea Entebbe, pengine ikiongezewa uzito kwenda pia ikafika Kinshasa miaka ya mbele. Kwa wawekezaji, gharama ya kuwekeza ina maana au ina faida kukiwa na wanachama wengi wa jumuiya, vile DRC inavyojiingiza hivi kuweza kueneza miundombinu kutoka Mombasa hadi tuseme Kinshasa au kutoka Dar es Salaam kwenda Kinshasa. Kwa hivyo ni faida yake ni kubwa kwa kikanda, lakini lazima pia niongezee udhaifu wa miundombinu.
Ndio.
DRC itakuwa ni changamoto kubwa kwa miundombinu ya reli, miundombinu ya barabara. Manake kwa wakati huu kuja Congo DRC magharibi sana sana njia ya pekee ni ile ya ndege. Alafu changamoto nyingine ni changamoto ya lugha. Faida ya DRC kuingia East African Community au Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba Kiswahili kitaenea. Tunajua kwamba Kiswahili kinatumika sana sehemu za Goma, sehemu za DRC magharibi, na sehemu za maziwa makuu. Kwa hivyo kuboresha kwa miundombinu ya lugha, hususan lugha ya Kiswahili kuingiliana na lugha ya Kilingala na lugha ya Kifaransa, nafikiria miundombinu hii pia ya lugha lazima iboreshwe ili kuweza kuendeleza hali ya biashara na usalama kwenye mataifa haya yote.
Ndio. Asante sana Profesa Clay. Tuangalie mazingira sasa ya biashara. Kongo amekuwa akifanya biashara na nchi hizi, lakini pia amekuwa akitumia bandari ya Mombasa na bandari ya Dar es Salaam kama lango la kuingiza bidhaa zake. Baada ya kujiunga kwenye jumuiya, nini kinakwenda kubadilika kwa upande wa sheria labda za ushuru zitakuwaje kwa upande wao?
Yes.
Ndio.
Kwanza ni muhimu sana kujua kwamba Congo DRC ni monist country. Kwenye mifumo ya kisheria kati ya nchi na nchi kuna mifumo mikuu miwili, kuwa monist au kuwa dualist. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni dualist country kwa maana ya kwamba ina sheria za kimataifa na sheria za ndani.
Ndio.
Ili sheria za kimataifa au za jumuiya zifanye kazi Tanzania, ni lazima sheria hizo ziwe domesticated, zitungiwe sheria nyingine ya bunge ili kuziwezesha kuoperate ndani ya Tanzania.
Ndio, ndio.
Lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni monist country kwa maana ya kwamba sheria ya kimataifa, sheria ya jumuiya au ya kikanda inafanya kazi moja kwa moja ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mfumo wao wa kisheria ni faida kwa jumuiya kwa sababu inarahisisha utendaji kazi wa sheria za jumuiya, kwa sababu sheria ya jumuiya ipo chini ya treaty na treaty ni international law. Kwa hiyo kama nchi ni monist country, maana yake international law inakuwa ina direct operation. Tunategemea kuwa sheria za jumuiya zitafanya kazi moja kwa moja nchini Kongo. Lakini pia jumuiya ilitunga sheria inayosimamia masuala ya custom, na uzuri tumeshafikia hatua ya custom union, tumeenda mpaka kwenye common market.
Ndio.
Kwa hiyo kuna urahisi kama tumefikia mpaka hatua ya common market, maana yake kuna urahisi wa usafirishaji wa mitaji, bidhaa, huduma, watu, vibali vya makazi na vibali vya kuishi. Urahisi ni mkubwa sana. Lakini swala kwamba Kongo wanatumia mfumo wa sheria ambao ni monist, sheria ya kimataifa moja kwa moja inafanya kazi kwao, maana yake sheria zote ambazo zimetungwa na jumuiya zinakuwa zina nguvu ya kisheria kufanya kazi Kongo moja kwa moja.
Shukran sana. Nimsikie Pamela. Kumekuwa na mijadala ambayo imekuwepo mpaka DRC anaruhusiwa kujiunga kwenye jumuiya, lakini tukitazama DRC na changamoto kadhaa, kwa mfano changamoto za kiusalama, Pamela, kwa mfano uwepo wa vikundi vya uasi, migogoro, vita za hapa na pale na kadhalika. Haya ni kwa kiasi gani yanaweza kutishia uwepo wa jumuiya, na nyie kama viongozi ama kama watu ambao mnatuwakilisha kwenye jumuiya mmejipanga vipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, tunafahamu ya kwamba kitendo cha jumuiya kuruhusu nchi nyingine kuingia, tayari wameshafanya tathmini ya kutosha kujua ni namna gani inaweza kukabiliana au kumsaidia nchi mwanachama kutokana na mambo mbalimbali yanayoweza kuathiri au yanayotishia usalama. Na kwa ngazi ya jumuiya kama tunavyojua, kuna chombo mahususi ambacho ni shirikisho la vyombo vya usalama vya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambavyo hufanya kazi yake kwa kushirikiana na nchi mwanachama na kutatua mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuleta migogoro au kuleta tishio la kiusalama na kiuchumi. Na tunafahamu pamoja na yote ni kwamba hivi vikundi vilikuwa vinasadikiwa kwamba vinatokea kwenye baadhi ya nchi ambazo tunafahamu ziko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa namna hii basi, kwa sababu sasa Kongo ameshakuwa ni miongoni mwa nchi mwanachama, ninaamini hata wale ambao walikuwa wanatengeneza chokochoko kwa namna moja au nyingine, sasa watakwenda kuzisimamisha au kuziacha, kwa sababu tayari huyu mwanachama mpya ambayo ni DRC tayari ana ulinzi wa kutosha, na siamini kama kaka na dada wanaweza kumuumiza mdogo wao. Hicho ndio kitu ambacho nakiona.
Naam. Naam, shukran sana. Tukiwa tunamalizia, Profesa, sasa DRC inafanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na nchi 7. Ongezeko hili tutarajie nini? Jumuiya kuimarika ama kudhoofika kwa kiasi gani?
Nafikiria kwa ujumla itategemea vile mataifa ya kikanda yataweza kuingiza DRC, lakini kutathmini kwenda mbele, nafikiria itasaidia muungano wa Afrika Mashariki na kuweza kuboresha hali ya kisiasa. Nitoe mfano kulinganisha kwa mfano na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Tusahau ya kwamba baada ya vita vikuu vya pili kule Ulaya, chanzo cha Marekani kujaribu kuleta soko la pamoja kwa Ulaya ilikuwa kujaribu kuepuka na vita vikuu vya tatu, hususan uhasama kati ya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Kwa hivyo nafikiria pia kikanda DRC inapoingizwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa ya kikanda, mataifa hayo mengine sita kando na DRC yatakuwa au yatatilia maanani hali ya usalama. Tusahau ya kwamba kwa mfano kwa wakati huu Kenya ina wanajeshi DRC chini ya Umoja wa Mataifa, pia Uganda pia wanashirikiana na DRC kuweza kupunguza makali ya hivi vikundi vya ugaidi kama vikundi kama M23, vikundi kama ADF na vikundi kama Interahamwe, wale waliokuwa wanahusika na sokomoko safisha safisha za kikabila kule Rwanda na pia Burundi. Kwa hivyo nafikiria pia kiuchumi itachangia, itasaidia na pia kiusalama itachangia, manake wafanyi biashara kutoka mataifa haya mengine sita watatilia maanani sio tu maadili ya kuweza kuboresha uchumi, lakini kuwepo kwa usalama kwenye taifa la DRC kwa ujumla.
Nakushukuru sana Profesa, na niwashukuru sana pia kwa kushiriki katika mjadala huu. Muda wetu umetutupa mkono, lakini bila shaka tumepata mawili matatu kutoka kwenu. Asante sana Pamela Masai ukiwa Arusha, Geneva ya Afrika. Wasalimia Arusha.
Asante sana.
Lakini pia nashukuru sana, lakini pia asante sana mwanasheria msomi ukiwa Geita kwenye utajiri wa madini ya nchi hii. Asante sana, wasalimia Geita.
Karibuni sana Geita.
Shukrani sana. Asante sana pia Profesa David Monda ukiwa New York, makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Shukrani sana, wasalimia New York.
Asante ndugu, niko sawa kama sahani na kahawa. Nimeshukuru kunialika kuchangia mada hii leo.
Na shukrani sana, asante sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha mjadala huu. Asante sana kwa kutufuatilia tukiwa tunafanya tathmini ya DRC kujiunga Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ongezeko la watu takriban milioni 92, lakini pia eneo kubwa, eneo la pili kwa ukubwa barani Afrika, lakini bahari moja imeongezeka, bahari Atlantic, na nchi sasa za Jumuiya ya Afrika Mashariki zitakuwa 7. Mimi naitwa Goodluck, tukutane tena wakati mwingine.